Yote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Aya, kwa majina naitwa George Omwembe. Sura mbaya lakini roho
Safi.
Sasa Mheshimiwa, kwanza kabisa tunashukuru sana kwa heshima na kwa upokezi ambao umefanya. Sisi tulikuwa kama wana wale wana wapotevu, lakini umetukaribisha kwa nyumba yako na sisi tunasema ni asante. Mungu wa mbinguni akubariki sana na Mungu akujalie mema na akujalie mema pia katika hii safari yako. Kwa hivyo ningependa tu kusema ya kwamba mimi nimekuwa chairman wa ODM kwa muda mrefu kuanzia 2010 mpaka leo hivi, mpaka juzi nilipo resign kama mwanachama, kama chairman wa ODM nika resign. Na nafikiria hii chama tumefanya kazi kubwa. Nimefanya kazi kubwa sana katika hii chama. Hii chama nimepoteza mali yangu mingi sana kwa hii chama. Nilikuwa na plot pale Pondamali ambayo ilikuwa na 68, ilikuwa na manyumba 68, lakini niliuza kwa sababu ya hii chama tukifanya kampeni. Kuimarisha chama kwa sababu nilikuwa napenda baba, nilikuwa napenda Raila, nikiongea naongea Raila, nikitembea natembea Raila, nikiwaza nawaza Raila, nikinena nanena Raila. Sasa Raila alikuwa everything kwangu. Kwa hivyo lakini all is not lost. Na pia sio hiyo tu, pia hata nilikuwa na shamba pale kwa nini naitwa aje pale, niko na shamba hapo hapa Ngata eka 5, lakini nikauza eka 1 kwa sababu ya hii nini? Kwa sababu ya hii. Kwa hivyo tumepoteza mali mingi, na sio hiyo tu peke yake, kuna vitu mingi. Nilikuwa hata na magari. Huyu ndugu yangu anajua, hata wakati Mike Brown alisimama nilimsponsor 205 akasimama kiti cha MP, huyu anajua. So tumefanya kazi, tumefanya kazi. Lakini hiyo tusiyakumbuke. Ile kitu iko, mimi nilikuwa chairman na nilihama. Na niliposema nahama, hawa structure yetu ya chama ya ODM kuanzia London mpaka chini huko Baruti, Kapkures, kila mahali wote wakasimama na mimi, wakasema kwamba chairman ukihama tunahama na wewe, na wakasimama na mimi. Na kwanza ningependa kuwashukuru sana kwa sababu mmesimama na mimi. Biblia inasema kwamba Mungu humtunza mtu kwa sababu ya uaminifu na uadilifu. Nyinyi mmeonyesha uaminifu na mmeonyesha uadilifu, na tutasimama pamoja, tutafanya kazi pamoja. Hawa ambao unaona hawa, nikisema turn right wanafanya nini? Wana turn right. Nikisema turn left wana turn left. Nikisema tuna march forward, tuna march nini? Tuna march forward. Hawakwangi na ile gear reverse. Tunaweza fanya campaign kwa watu, tunafanya campaign kwa watu, lakini baadaye tunasimama tunasema kwamba lakini sasa tunapatia nani? Tunapatia huyu. Hata ufanye nini? Hiyo ndio itakuwa mwelekeo na hivyo ndio kura itapigwa. Upende usipende. Wewe utafanya mambo yako, utajifanya umeshika watu, lakini mwishowe tu anakuja anasema sasa chairman, kazi tumemaliza. Hawa ni kama kuku. Wanatoka nje asubuhi, wanapiga piga nguzo mtaani huko, lakini jioni wanafanya nini? Wanarudi wapi? Kwa nyumba. Kwa hivyo nawashukuru sana na ninawapenda sana. Na mimi nilitoka chama cha ODM na sirudi tena. Sirudi tena. Hata nilikataza viongozi wetu wa chama, walinipigia simu mpaka saa 6 usiku, lakini nikasema ODM sirudi tena. Nimetoka na nimetoka. Na punda imechoka. Na punda ikichoka ni hivyo, huwa inalala chini. Kwa hivyo nawashukuru sana na napenda nashukuru mheshimiwa kwa kutukaribisha. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na nyinyi pia Mungu awabariki sana. Kwa hivyo ile kitu tunasema ya kwamba sisi mheshimiwa tutakuwa tunaelekea katika chama kingine. Na hii chama ni chama kidogo sana, ni chama ndogo. Si chama ambao pengine ile chama mnajua, ile vyama kubwa kubwa mnajua. Tutawaelekesha na tutakwambia wakati ukifika, tuta unveil hiyo chama. Tuta unveil hiyo chama hapa na viongozi wao watakuja hapa wa unveil hiyo chama, na tunaomba kwamba tunapoanzisha hiyo chama yetu hapa, tunapoanza tunaomba pia utakuwa pamoja na sisi. Tutakupigia simu uwe pamoja na sisi, tutembee pamoja. Lakini naamini ya kwamba Mungu wa mbinguni anaenda kutuongoza na anaenda kutubariki, na mwisho wa siku tutashinda pamoja na Bwana Yesu Kristo. Asanteni sana.